Zungumza michezo, tupo na Sheikh Habibu. Sheikh Habibu, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam. Vipi?
Kaifa?
Taibu shabab.
Inapanda.
Hiyo ni kitu cha kawaida. Ikifika mwezi wa Ramadhani tunafuata masharti ya Mwenyezi Mungu kama alivyomkabidhi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndani ya mwezi ni funga ipo, alafu ipo funga ingine baada ya Ramadhani, funga ya kawaida unafunga siku ya Jumatatu na Alhamisi. Hiyo kama ni suna, kama unakuwa na tatizo lako unaweza ukafunga hiyo ndani ya wiki mbili kwa siku mbili mbili, ukamwomba Mwenyezi Mungu, ukamka na kipindi cha usiku kumswalia Mwenyezi Mungu, ukataja shida zako zote, Mwenyezi Mungu anakufungulia, ipo wazi.
Changapi leo Sheikh Habibu? Chumba changapi kwako?
Leo sasa tunafuata micha 7, 17.
17. Mimi nataka tuzungumze kwanza michezo kuhusiana na Simba Sports Club dhidi ya Dodoma Jiji. Simba Sports Club kupata ushindi wa bao 6-0 katika dimba la KMC Complex.
Sasa
Simba kumfunga Dodoma Jiji na kuwaga ni ngumu sana mabao mengi, lakini KMC Complex Simba alipata mabao 6-0. Nini siri ya mafanikio ya Mwalimu Fadlu Davids katika huu mchezo? Watu walitarajia mchezo utakuwa mgumu sana, Simba atapata matokeo ambayo ya magoli mengi kama tulivyotarajia.
kocha wa Simba kwanza, baada ya kuja, kila timu ilikopo na mashindano na Simba Sports Club, kuna vipande vya vile mechi wanampa. Kama kuna timu hapa kila tukikutana naye sisi na kopo utaratibu wake upo hivi, unakwenda hivi. Sasa baada ya kufika ze clip akiziona yeye anazifanyia kazi, na mimi nilikwambia siku ile baada ya kunyoji kabla hii mechi, nikakwambia Dodoma Jiji yale maneno anapiga kelele haya hata hayapata kuelezea iko kitu anavyostahili yeye. Sababu sisi tulikwambia kabisa kama si Dodoma Jiji kule kwake tulishindwa sisi kufanya hivi kutokana na nini? Na Dodoma, yule mkuu wa mkoa, mbunge wao. Lakini kwa jinsi ilivyo kwa sasa hivi anakuja huko Dar es Salaam, asitegemea atapata vitu kama anavyohitaji kule. Huko atachezea mabao mengi. Sio katoloji, mimi nilikueleza kabisa ili swala jinsi lilivyo.
Jana katika mitandao ya kijamii rais wa TFF Wallace Karia alitoka hadharani na kusema ambao wanashutumu bodi kina Almas Kasongo pamoja na CEO Steven Mguto kuhusiana na wajiuzuru. Wajiuzuru kwanza wao si vinginevyo. Maana Young Africans walishtumu bodi ya bedi ya ligi kuu soka Tanzania bara kwa baada ya Simba Sports Club mchezo wao kuahirishwa. Kauli ya Karia umesikia mzee wangu, mzee wa bibi?
Karia kwanza katika neno alilokuja siku zote ananyamazia kimya. Unajua siku zote ukimtafuta mtu asiyotaka kusema ndio atakuja atatoa maovu yenu alikopo anayaficha. Karia unajua mara nyingi sana ukimtizama katika ligi jinsi ilivyo, alikopo anawabeba sana wale watu, lakini akawakuta kumbe si watu. Hawa wanalinga leo kuzungumzia Karia mbaya. Lile jina la kwenda kule Kafu kuchaguliwa kuwa rais wa vilabu Afrika kalipeleka nani? Karia. Yeye ndo aliyomuona katika wadau akamwambia basi kijana wewe nenda kule, ndo akalipeka jina lake na kule akaifanya jitihada sababu anajulikana, akapigia nia kule akapita. Yeye alikuwa nao uwepesi wa kusema kule kuna mtu anamjua mpigie kula. Kama siku zote tunazungumza sisi watu wa michezo, sisi wa Simba Sports Club ni wavumilivu katika sheria za michezo na kwa wavumilivu sana. Vitu vingi sana anafanya Yanga, lakini Karia anakuwa vitu vyake anavifanyia sana uwepesi, anaweza akapiga faini ndogo ikielekea watu wanakuja. Hamna katika sheria duniani uingie kwenye kiwanja cha mpira ukavunja milango. Sheria hiyo hakuna, na Karia zote anaficha. Alikuwa anapeleka kule Kafu. Yanga ilikuwa timu ya kwanza kwanza kutolewa katika Afrika katika michezo, katika hii timu yetu ligi tunacheza hapa Tanzania. Sababu ukosefu wa nidhamu, hamna sheria ya kupita sehemu ukavunja milango. Kuna milango sahihi iliyoruhusiwa ukapita na kila klabu akaingia kwenye mpira. Lakini Karia yeyote leo anayezungumza akaficha, lakini walimtafuta ndani ya moyo, ilibidi sasa hayabwage. Na bado ataongea mengi wakimtafuta.
Mzee Habibu wewe. Kumbe kuna mengi.
Bado mengi wakizidi kumtafuta ataeleza mengi. Sababu kimya yake alikaa akatulia, lakini sasa wanamtafuta ndani ya moyo wake.
Hapa kwa Young Africans kutoa hii kauli kwako wewe imekufikiaje? Kwa maana katika mpira wetu wa Tanzania kuishtumu bodi ya ligi kuu Steven Mguto pamoja na Almas Kasongo.
Kauli tatizo hawana nidhamu ya mpira. Ujue kutokana na Yanga kitu kimoja kwanza kinachoatia ujinga au upumbavu au mawazo yao, wana neno kuzungumzia kama timu hii ya wananchi inasema ilileta uhuru katika nchi hii. Ndio ujinga na mtazamo wao zaidi ndio walioshikilia swala hilo. Si kama nazungumza kwa nia mbaya, sema nazungumzia kwa ujinga wao na mawazo jinsi wanavyochukulia. Wewe ndani ya klabu kuna sheria ya michezo, Ipo, una kanuni wa viongozi, lakini ndani ya klabu kuanzia msemaji wao wa Yanga Ali Kamwe, wanakuja watu wengine wanakuja wanaifuatilia.
Ali Kamwe.
Kila mtu anakuwa na sera zake, utakutaka kuzungumza kujionee. Sasa ndani ya klabu ni wavyo wakubwa wote kuliko TFF.
Kusikia vipi?
Ndio jinsi ilivyokuwa pale ugumu ulivyo. Lakini TFF kama wanaamua vitu kama vile wasinyamazie. Mtu kama leo unamuona ipo sheria kuamua wapige mkasi, wapige faini au wafungie katika masuala kitu fulani ilivyotokea. Lakini bila kufanya hivyo Karia siku zote utakuwa na mtusi tu.
Kauli yao wanasema dabi haipo, haitokuwa. Dabi wao washacheza. Ilikuwa ni tarehe 8 ambao Simba Sports Club uliondoka katika dimba la Benjamin Mkapa, hujafika. Lakini wao wanasema dabi haitokuwepo. Labda kwa kauli ya Karia ambayo toka hadharani, dabi itachezwa, watakubali.
Sasa ndio hilo ninachokuambia, ndio pale pale nikarudi nyuma tokea mwanzo ninakueleza. Nielewe vizuri ndugu yangu. Wewe kuna kamati ya michezo yako ya Tanzania TFF. Simba walipeleka barua na wewe ulipeleka malalamiko yako. Lakini baada ya kufika muda fulani TFF akakwambia kama ile mechi ni ahirishwa, mechi haipatikani. Nisikize sana vizuri sana. Na huyo meneja wa kiwanja cha mpira cha Benjamin Mkapa, Simba siku ya kuwafungulia Ijumaa. Lakini Jumamosi ule mlango wa kupita magari alifungua nani na vipaka gari la Yanga linaingia ndani mwe. Unajua paka nidhamu ni ndogo. Wewe kiongozi kabisa, alafu ni kiongozi mkubwa wa kufuatilia michezo, alafu ni kiongozi wa bara la Afrika wa vilabu.
Kusikia mzee wangu.
Naona bwana huyu engineer huyu. Yeye asikae kabisa kwa busara na kuamua kama kuna barua nitoka ya michezo hapa kwetu, kama michezo hakuna, wewe unachukua basi na wachezaji wako unapeleka kule kiwanjani. Wewe tukuchukulia kitu gani katika mawazo yako wewe mwenyewe? Manake unashindana na yule anayekusimamia michezo, unamwona yule anasimamia michezo kama akili hana, wewe ndo mwenye akili, mnashindana. Na hivyo acha siku ya Jumapili ukaandika gari lako la maandishi makubwa kuitusi Simba, ukaondoka na basi lako hapa paka Bunju katika uwanja wa Simba. Je, kule kwa ulikutana na watu katika ule uwanja kule gari wanalichoma moto, watu wenye uchungu na kuwatukana kama vile maneno, wakalichoma moto. Unasherehekea pale kitu gani zaidi itakuwepo? Na kuuliza mtangazaji, ni vibaya zaidi wewe kule kupata, alafu unasema kabisa tunaenda kucheza mpira kule. Kule unaenda kucheza mpira na nani? Sababu kuna vitu vingine tusichukulie hivi ushabiki kwa yule mtoto yule hali, kuna vitu vingine anavyofanya, halafu pale klabu ya Yanga kuna watu ni wakubwa zaidi kuliko hata yule mtoto. Akiwa anashindwa kukaa naye ukampa maneno ya ubusara inashindikana. Kuna vitu vingine anavyofanya katika klabu ya Yanga wanaokosea mpira wa Tanzania, wanatia ujinga washabiki wao, wanatia upumbavu washabiki wao. Sababu yule mtoto kuna neno kila akizungumza na washabiki wa Yanga wote wafuate, hapo watembee na chupi na walitembea navyo, walipakaza mafuta wote, wakaambiwa pakaze ina kichwani na wote wakapakaza ina. Sasa inaonekana wale watu wapo kwenye ushawishi wa kitoto kabisa, hawapo kwenye ushawishi wa mpira. Kwenye muono wa mpira mimi Yanga bado sijaona.
Kwa unaungana na kauli ambayo alosema rais wa TFF Karia kwamba waache michezo ya sinema zetu wacheze mpira ndani.
Hilo swala ni sahihi. Sasa utamsikiliza nani kama sio kiongozi wa mpira? Kiongozi wa mpira ndio mwenye majukumu hapa katika nchi hii yule, na yule ndo anachukua majina yenu kuyapeleka kule kimataifa. Wazania kama kuchukua Karia kupeleka kule, jina lako atalijua nani katika klabu ya mpira? Au kama barua yako akutia saini kule ataipokea nani hata kama una matatizo ya klabu na nchi nyingine? Kwanza hata Yanga anavyodaiwa na wachezaji hawa, lakini ile barua lazima itokee huku. Na barua lazima ifike kwa yule, ndio ndo agaiwa watu wa Yanga, ndio ijulikane kama Yanga anadaiwa.
Kwa unadhihirisha Young Africans waombe msamaha.
Inabidi wakae kwenye bodi yao na viongozi wao wakae walizungumzia usahihi katika lile neno la kumtukana Karia au katika maneno anayozungumza Karia. Karia ipo ni sahihi katika kazi yake anaifanya. Unyamazaji wake kimya kile bidi sasa ajitoe mwanga na azungumze.
Angalia na kutazama sasa hivi. Kuna nini la
Karia mimi ninavyomwambia mzee wangu au kaka yangu tumchukulie. Sasa hivi katika hizi mechi tunazokwenda nazo zilizobakia na hizi nane, hawe mkweli, asimwogope mtu.
Atumie sheria zake za michezo. Ukimwona mtu ataka kumchafua, ipo sheria ya kifungu, mfungie mtu kuzungumza kwenye media, mfungie mtu katika masaa kuingia kiwanjani. Sababu sasa hivi Yanga ndio anaanzisha mpaka masaa watu wanapigana viwanjani. Sisi Simba tulichanua sana jezi washabiki katika viwanja. Karia nyamaza kimya hivi vitu. Lakini sasa kuwabeba kwake sasa anaona hivi vitu kaka yetu. Asifumbe mdomo, hazungumze usahihi. Mtu akimwona kakiuka sheria ampe adhabu yake.
Charles Ahoua magoli 12, assist 7. Unamzungumziaje Mzee Abili?
Huyo ni bado, kama siku zote ninavyokuambia mimi. Pale ni bado moto upo.
Mbona dhihirisha
Yule Chama aliondoka Simba kwenda Yanga, kuna kifaa mechi ya juzi uliona ile bao alilopiga ile pale lipo kama alifunga Chama na timu ya Zambia.
Mkwara.
Mkwala Tugana ile. Ile ngoma kaja akaipiga kwa nyuma huko. Watu wanaondoka wanapiga filimbi.
Akafanyaje?
Ile ngoma baada ya kuipata pasi akachukua tapu akaigonga tu.
Akafanyaje shehe?
Mimi nilicheza mpira kidogo makaratasi. Unaona bwana? Sasa ni mwepesi kama nakwambia pale Simba hasisi mtoto ataingia pale atajifunza kwa wenzie. Wapo sahihi na bado pale.
Kwa namna ambayo Simba anapocheza kwa sasa hivi na wachezaji ambao walikuwa nao bado Clatous Chota Chama akirudi Simba tunamkubali au abaki kule kule?
Yule ni mchezaji atakaa uongozi walivyokaa naye, kama aliondoka pale kwa adabu mzuri, majukumu anao viongozi. Mimi mshabiki au mwanachama siwezi nikapiga kelele nikamzuia, sababu mchezaji mpira ujue ni mojawapo ni kazi yake. Viongozi watavokaa kwa ubusara wake, watakao watatizama, wataona usahihi upo. Lakini ndani ya uongozi wa Simba Sports Club kwake kina Mzee Mangungu, kuanzia Ahmed Ally nani, lakini hapa kati kabla hajacheza mechi za kimataifa nilikuwa naomba watafute timu yote kali wacheze nao japo mazoezi. Wasitegemea mazoezi yetu tunacheza si wenyewe kwa wenyewe pale. Tunacheza katika ku relax au wanacheza kwa upo ni upo ushabiki fulani, lakini hawatacheza kama watakutana na timu yote upinzani katika mechi yote wataicheza ya mashindano.
Unamwona Charles Ahoua kuwa MVP tena baada ya kuwa MVP wa Ivory Coast na kuwa MVP wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara.
Kama nakwambia bado pale watatokea watu wawili pale wanafukuzana. Zile namba zilikuwa kule kwao, baadaye watakaa watajirudi. Pale namba zilizokuwa kule zote kuna watu wawili pale watashindana watakwenda kule. Kama nakwambia siku zote tunavyokuwa wachezaji kimataifa wanafanya. Tunamwona hata Kibu kabadilika sasa hivi. Kibu sasa hivi anapata mpira anachukua, anakwenda spidi na anajua kupiga chenga na anajua kupata, ndio mambo anafuata kwa nani? Kwa Mpanzu.